Turudi kwa binti sasa, mwanafunzi wako bana. Kwanza tuanze yule binti aliyekamatwa na mama Salama. Yule binti inasemekana kuwa alikuwa ni mchawi na alikuwa anapita, hatujajua anapita anaenda kwa mama Salama au anapita anaenda wapi. Kwanza tuanze, yule binti ni mchawi au wanamuonea kama mwenyewe anavyolalamika?
Yule binti kweli, ile mara ya kwanza nilimtumia. Nilivyomtumia tena alivyonikosea, hakuweza kufanya kazi yangu, nikaachana naye, lakini ana chembe chembe za uchawi.
Kwa tuseme yule binti na yeye ni mchawi.
Ana chembe chembe za kichawi.
Sasa hapo natuchanganya kidogo, watu wanashindwa kujua chembe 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 chembe. Sisi tunavyoamini ukisikia ana chembe chembe za Uyanga, chembe chembe za Usimba, maana yake ni shabiki wa Yanga, ni shabiki wa Simba ambaye amejificha. Kwa unaposema ana chembe chembe za uchawi, hii ina maana kwamba na yeye mwenyewe ni mchawi, ila sema amejificha, si ndio maana yako hiyo?
Hapana, ni mchawi ndio, lakini bado hajakamilika vigezo na masharti.
Kwa hiyo tuseme kwamba bado ni mbichi
Bado ni mchanga.
na ninyi ndio mnaomnoa. Sasa utuambie ni njia zipi unazotumia kuweza kumweka sawa yule binti ili siku akipita kwa Mama Hasani, Mama Salama apite free bila kuanguka kama alivyoanguka siku ya leo.
Ndio nataka niko kwenye utaratibu huo wa kumnoa, nimweke sawa.
Na katika hayo mafunzo labda ni wangapi mnaomnoa huyo binti au ni wewe tu ndo unayepambana naye?
Tuko watatu.
Mpo watatu. Unaweza kuwataja?
Hapana.
Kwa nini usiwataje Mama Hasani kidogo na sisi labda tunaweza tukawatembelea tukapiga nao story wakatuambia maneno mengi zaidi kuliko hata wewe mwenyewe. Maana wewe siku hizi umeanza kutuficha pia.
Hapana. Siwezi kuwataja, sio vizuri.
Sio vizuri. Lakini kwa matarajio yako wewe, jinsi unavyoona mienendo ya huyu binti kila siku amekuwa na kukamatwa. Je, katika hayo mafunzo anaweza hata kafaulu kidogo?
Atafaulu, nitamnoa, nitamweka sawa.
Au hiyo ndo tunaweza kusema kama hiyo ndo mitihani ya kazi?
Kwa hili la leo sio mtihani wa kazi. Ila ule wa siku ile ndio maana nikakaa naye na nikamwelewesha, nikamwambia ukiambiwa fanya hivi fanya hivi. Nikamsamehe basi maisha yakaendelea.
Tumekusikia ulikuwa ukilalamika kuwa ameondoka bila kuaga. Ina maana kwamba yule binti anaishi kwako?
Mimi haishi kwangu, anaishi kwao.
Sasa ulikuwa unataka aage vipi? Labda akupigie simu au aje akwambie mimi mama anaenda sehemu fulani?
Angekuja tu kuniambia bwana, mimi leo nina kazi, basi ningejua jinsi gani ya kumsaidia, pia ningempa dawa ya kumzuia asipate matatizo.
Kwa kumbe shida yako wewe ulikuwa unahitaji aje akupe taarifa.
Hata kama ametumwa na mtu mwingine.
Ni huko kuaga inakuaga vipi labda? Kwa tukio haya ya uchawi anayotakiwa kuyafanya ndo anatakiwa kuja kukuaga, au katika shughuli zake zote za kila siku? Yani hata kama akitaka kwenda sokoni lazima aje akuage?
Hapana, matukio tu ya kichawi. Mengine kwenda sijui kwa baki yule bado binti mdogo. Na pia ningemwambia tu, unajua ukifanya kazi kama hizi hautakiwi kuonana na mwanaume. Maana yule binti mdogo bado, labda ana boyfriend wake. Kwa hiyo akiwa kazini ashike kazi.
Kwa hiyo pale hataki kuonana vipi?
Hatakiwi kwenda nyumbani kwa mwanaume.
Lakini yeye mwenyewe unavyomuona utayari wake upo vipi? Labda yuko tayari kabisa kuipokea hiyo kazi au ni shingo upande tu, hana namna?
Mbona anaipenda?
Anaipenda. Anaipenda kabisa.
Anaipenda.
Lakini sisi tumeongea naye anakuambia hapana, wananisingizia, hapana, wananisingizia. Hiyo kauli ya hapana wananisingizia kwako wewe unaichukulia vipi? Maana tumemuuliza bana, umekamatwa umeanguka, ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unatoka wapi? Amejaribu kutuficha, anakuambia hapana, wananisingizia. Hiyo kauli ya hapana wananisingizia imekaa vipi?
Kwa hili kwa kweli wanamsingizia. Kwa hili Mama Salama amefanya mambo yake. Kwa hili mimi siliafiki kabisa, ni la uongo.
Lakini anyway, kwa mtazamo jinsi alivyokuwa anaonekana na maneno anayoyatamka, sisi tuliona kama hayaendani kabisa. Anasema wananisingizia, lakini ukimwangalia wamemsingizia mpaka kuvaa mavazi aliyokuwa amevaa yanasadifu kabisa ile kazi aliyokuwa anaenda kuifanya.
Yaani mimi hapa naweza nikakugeuza ukavaa zile nguo na ukaonekana umevaa zile nguo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mama Hasani una uwezo wa kunigeuza mimi hata saizi jinsi nilivyo hivi nikawa mwingine?
Sio sasa hivi tu, hata sasa hivi nikiamua kugeuza paka na kugeuza.
I say inawezekana. Kwa hiyo tuseme hata yale mavazi Mama Salama ndiye aliyofanya mchongo.
Ameyapandikiza kwenye mwili wake. Yaani pale ni kiini macho, mnamuona ule msichana amevaa nguo zile za kichawi. Ule msichana amevaa zake dera tu. Vizuri tu.
Kwa na wewe umemwona kabisa ana dera. Ila sisi huku
Lakini nyie mnamuona amevaa nguo za kichawi.
sasa ni lini labda anaweza akawa fundi sasa na yeye aende kufanya sasa kazi zake, labda kwa jinsi tuition yako ilivyo, mfunzo wako unaompatia, ni lini labda anaweza akawa sasa yeye huyu sasa ni master?
Baada ya miezi 3.
Miezi 3. Na yeye mwenyewe atakubali kuvumilia miezi 3?
Atavumilia, hamna vitu vinaenda haraka haraka.
Tumeona inasemekana kuwa ameanguka, atakuwa ameumia?
Hawezi, hajaumia chochote, hajaumia. Hajaumia kokote.
Lakini katika hayo mafunzo labda kuna maumivu yote ambayo atakuwa anapitia labda.
Hamna maumivu ya aina yoyote, ni kumuelekeza tu kwamba unataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Basi na siku nyingine tunakuwa tunakutana huko juu kilingeni basi.
Kwamba ukitaka kupanda ungo, kaa hivi, simama hivi.
Kaa hivi, ukiwa huko kwenye siku zako usifanye kazi.
Bana mtazamaji, hayo ni maelekezo, baadhi ya maelekezo anayotoa mama wa Hasani bana. Lakini labda nimuulize swali la mwisho. Mama Hasani, kwa nini huyo binti mnamnoa? Kwa nini ni huyo binti? Kwa nini msitafute mama mtu mzima, namaanisha bibi ambaye kidogo umri umeenda, hana future, ambaye ameamua anasema sasa ngoja ni relax. Unajua ile ni kama starehe. Nasikia ni kama starehe. Kwa nini msitafute mtu mzima kuliko yule binti ambaye labda bado anatafuta mchumba, anatakiwa afanye mambo yake aende? Kwa nini labda? Kwa nini yule binti?
Kwanza ni mimi kiujumla nimemwona ana nyota.
Ana nyota.
Na yule familia yake yote ina mambo ya kishirikina.
Kwa hiyo haikuchukua hata ugumu wote kuweza kumpata.
Hapana, sikuchukua ugumu wowote. Kwa hiyo ana chembe chembe, kwa hiyo ndo maana mimi nimemkubali.
Okay, najua tukija kuuliza ulimpateje utatuficha. Ila sisi tutamtafuta yeye mwenyewe, tutamuuliza alionana vipi na mama Hasani. Najua hawezi kutuficha, yule binti ni mwazi, sisi wenyewe tunampenda na yeye mwenyewe tunajua anatupenda. Okay, mama Hasani, unawaambia nini sasa watazamaji kwa haya yote yanayoendelea, haya yote yaliyotokea, japokuwa unasema Mama Salama ndiye anayemwonea sana yule binti?
Mimi naambia tu watazamaji kwamba huyu Mama Salama huyu ni mnafiki.